Na mtazamaji, na muungano wa wanakriminolojia nchini PCAK umeomba ushirikiano kati ya taasisi zinazojihusisha na masuala ya haki kwenye vita dhidi ya uhalifu. Wakizungumza Meru kwenye hafla ya kuzindua muungano huo ukanda wa Mlima Kenya Mashariki, wamezitaka asasi kama vile IPOA, DCI na idara ya mahakama kuhakikisha wahalifu wanapokamatwa kesi hizo zinafuatiliwa hadi tamati na haki inatendeka. Muungano huo unahusisha wafanyikazi wa serikali na sekta za kibinafsi zinazopambana na uhalifu nchini.
Kuja pamoja tuweze kuaddress all these concerns around criminality, corruption, road carnage, that is mambo ya traffic pale, kuna changamoto pale. Bas tukuje pamoja, tujitolee, tujitume katika kupigana na uhalifu.
That we make people aware of and educate the people of Meru how to stay away from crime. Our main objective is that because we are lacking education to the people who are around us. Without education, I don't expect crime to fall. So what our first aspect will be is how we can reach to people and try to educate them that how to stay away from crime.
Lazima wafanye kazi pamoja na shirika za security, koti, IPOA, ODPP, kila mtu akue, na pia waambie wananchi bribe ama hii uhalifu ile inakuja, sio ati ni polisi anafanya peke yake. Wewe ukiwa utampatia, si ndio atachukua? Hata kataa, hakuna mtu anakataa. So lazima tu sensitize watu kwamba kupeana hongo sio mzuri.